Wolan wolan, mbogi ni true.
Ni aje ni aje.
Tumeland hizi streets kubig up my youth na magaldem wanajituma kwa hustle na talent zao.
Form ni kujijua, form ni kujengana, au sio?
Kufungua chapter ni Brian kutoka Kakamega. Cheki story yake.
Jina langu ni Brian Shibonje na Mkoshimba. Talanta yangu ni kupiga isukuti na kuimba. Naifanyia hapa Kakamega. Isukuti tunacheza ukiwa na sherehe, ukitahiri watoto, ukiwa na wageni, unataka watu wa kukaribisha watoto. Kama mwalimu ukitoka ukienda retirement ya ualimu, kazi unafaa utoke shuleni imeisha. Hiyo ndio kazi yetu tukikukaribisha nyumbani.
Bolera maloso khale tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mbere kotacheranga. Bolera maloso khale tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mbere kotacheranga.
Hasa hii sukuti nilianza kucheza nikiwa sijui na miaka 6. Na kuna papangu mwenye alikuwa akicheza hapa isukuti kitambo na akakufa. Hasa hiyo sijui niseme ni tamu ama nikaenda huko Shinyalu wakanitengenezea hii sukuti. Nikafanya nayo mazoezi nikijifunza, ndio nimeanza kucheza sasa hii sukuti.
Oye o bayai mwoyo kwa o moyai oye o moyai.
Mtu akiniita masaa mawili 30K. Akiniita kama ni harusi masaa moja ama mbili 20K ifo huku. Sasa hivyo ndio tunacheza isukuti. Kuna ngoma za wasee, tunaweza anza kuimba ngoma ya wasee, utaona wasee wakikuja hapa. Tukianza kuimba ngoma ya vijana wa sasa, utaona wakiingia hapa wengi sana.
Narusi watushanoko yanzi narusi watushanoko
Talanta inaweza kusaidia ubadilishe maisha yako. Juu ukiingia kazi hapo, pate pesa yako hapo, unaweza toka huko ununue hata kuku, unaweza nunua hata ng'ombe, ukibadilisha maisha yako hivyo. Na hii talanta ya isukuti.
tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mbere kotacheranga. Bolera maloso khale tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi
Mimi naweza sema kijana mwenye anapitia hii talanta yangu yenye mimi napitia, akuwe mtu wa kuvumilia sana. Juu usipo mtu wa kuvumilia, unaweza toka huku ufanye maneno mabaya. Lakini ukiwa mtu wa kuvumilia na kuomba Mungu, sioni kama unaweza fanya maneno mbaya. Toka huko kama hata wewe umeumia unavumilia tu.
narusi watushanoko yanzi buyanzi warusi buchiri watushanoko.
Mmesikia vile analipisha kucheza isukuti for 2 hours.
Clearly anakaokota na pia talent yake imemsaidia kuavoid negative influences in life na pia imemjenga.
For sure, talent inaweza badilisha life yako. Hebu tuambie about talent yako.
Tuchapie kwa SMS line yetu on 20308 ukitumia hashtag #MbogiTrue. Sasa tucheki story ya Benta from Siaya.
My name is Benta Kotha Kech. I'm a youth agripreneur in Siaya County, Gem Sub-County. My business is situated in Nyawara village. In 2019, when I decided to be into poultry business, that is production, I was doing pure kienyeji. I had 50 birds. I didn't have much to start the business. I sold the chicks, yes. The return was not so good. After some 6 months, I got employment and I said, yes, I need to get back to this business. I went for 100 birds, day old, and these were now improved kienyeji. A number of them kept on dying, and again, I gave up. I didn't check on biosecurity measures. Anybody could just enter the pen, walk around the pen. After I inquired more about this venture, I did a poultry value chain.
right from production to market. Batch 3, I had a total of 15,000. I managed to do a brooder that gives heat to the birds. There is no wastage of food, no wastage of water. I also managed to buy the birds, chick start, one bag of unga feeds, liquid paraffin that is very key, helps the birds during digestion. I have a big network with farmers. Being that we have a network for poultry farmers, I also do extension services. I do capacity building on poultry. I also administer vaccines. It's important to have a business plan. It is a document that makes you access loans. If your business plan is viable, then you can easily access funds. I want to share 3 tips that an individual can use. One, there are various ways that you can keep your records. It's not necessarily in a book. You can have other ways of keeping records. For example, I have one on a book and the other one, the same same records, I have them in my computer. The second tip is that exposure is also important. You get exposed and learn how can I keep records, because we have got different types of records that people do. It's important that you first know how are records being kept. The third tip is social platforms. Being in social platforms. If you are in social platform, you will learn from a farmer whom you are with on the same value chain. What are the challenges that this farmer is undergoing? We will exchange and learn. Then pole pole, I'll also learn that, so it's important to keep records to make my business develop and grow. One of my success that I would count is getting my business registered and participating in the 47 champions during business plan competition. It is something that sounds as a plus to me as I carry out the business.
Kazi safi sana Benta hapo kwa biz ya ukulima.
Challenges zilikuwa kianza, but she still did not give up. Aliendelea kujituma na this time around alikuwa amejipanga.
Kama Benta ametushow, tuchore business plan ya maana na itakujenga when you need financing.
Na kama uko na biz yako, tell us about it. Tuchapie pale kwa SMS line yetu on 20308 ukitumia hashtag #MbogiTrue. Karibuni sana, this is Shujaaz TV Dooh na Talent.
Sasa wacha tucheki story ya Prezo na vile anajijenga na biz.
Naitwa Prezo, kwa ID ni Alex Njoroge, mko mtaa Mukoyo, Murang'a County. Na deal na kuuza electronics. Hii biashara ya electronic, mi ni business partner, we are two. Aliyekuja na idea alianza mwaka wa 2015. Sasa na mimi nilimjoin 2020. Nilikuwa nafanya my own research, naangalia biashara za watu venye wanaendeleza biashara zao. Huyu sasa mwenye tulijoin na yeye, nikampata, tukakuwa na maongezi, akanielezea what is needed. Juu unajua a long journey starts with one step, na ni lazima ushikwe mkono ili uweze kuona hiyo njia. Ili niweze kuwa partner kwa hii biashara, nili offer ideas venye tunaweza expand the business, na pia nikatoa a certain capital. With your partner ni lazima muaminiane. Juu huwezi tafuta pia partner mwenye hamtaaminiana. Tafute partner mwenye mnasikizana, urafiki ni lazima ikue yako na yeye, ili sasa biashara iweze kukua. Sisi kama partners tulifungua account where we deposit our money at the end, na pia I have to be, ni lazima nikue open kwake Ili sasa na yeye aone pia, so that he can reciprocate the trust. Nisifanye vitu fishy fishy chini ya maji na yeye ako straight, ako 2 feet. Kitu moja inaweza haribu pesa ya kijana ni mademu. Hiyo ndio inaweza kuwa ya kwanza. Usikuwe na mademu, ukuwe na demu moja tu, si wengi. Ingine ni urafiki. Unajua kuna marafiki wengine wanachukulia juu wao ni rafiki zako, biashara ni kama yao. So wanakuja wanachukua vitu zako, ukidhania watakulipa, wanaenda nazo. Kuna marafiki ambao mi niko nao, wamekuwa marafiki wangu for a very long time, lakini wakaweka mademu wao mimba. That is, wengine maisha yao ilianzia kusambaratika juu hawako wamejipanga. Unaona at this young age, sasa sisi unajua ni maGen Z. So at this age, mtu hajajipanga, ako ile ndo amemalizana mambo ya masomo, sasa ni kujaribu kung'ang'ana, ajipange ili baadaye aoe. Sasa akajipata kwamba ameweka msichana mimba, so maisha yake inaanzia kusambaratika hapo juu lazima ajaribu kutafuta vibarua, mara ameenda kwa mjei, mara amefanya nini, na pia hiyo mjengo haipatikani. So pia anageuka anakuwa anakuja tu kuomba kwa marafiki wenzake. Ujanja yenye naeza pea mayouth wenye wako huko nje ni the first thing ni kwanza lazima mtu akuwe na principles. So you have to set your principles. Na hizo principles usizivunje. Si ati ukisema huwa silewi, ati tuende sherehe na mabeshte ulewe. Hapo umevunja principle yako. Kuna vitu zingine pia wewe huwezi taka kufanya. So principles zako zikuwe straight na zikuwe firm. Ingine ni I invest. Invest in something. Investment huwa haidai. It doesn't die, eh? That is. Itakusaidia baadaye. Unaweza ona saa hiyo ni kama haina matunda, lakini baadaye you will reap. You will reap big. Ujanja ingine pia kwa mayouth man mayouth wenye wanaogopa kupartner kwa biashara, unaweza partner, usiogope. No risk, no gain. Tafuta partner mwenye unaona ako na uwezo. Pia unajua unaangalia uwezo wa huyo partner mwenye unataka kupartner na yeye. So uangalie, is he or she capable of what, na nikimuuzia hii idea ataichukulia aje ama ataiweza kuiembrace. Yeah. So msiogope partnership. Partnership is very good. Borake tu muaminiane na kila kitu itakuwa tu sawa.
Prezo amesema safari yoyote huanza na step moja na akajituma.
Pia ni important kukuwa na partner wa biz mwenye mnaaminiana.
Ujanja ya biz ni kuwa na principles, kuinvest na kujenga partnership zako. Sasa wacha tucheki story ya Empress Wiwa.